Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi KMKM kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment, tukiweza kujuzana mawili matatu kwenye masuala ya kimichezo. Tukutane kwenye sehemu ya comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama mwenyewe bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe hili ili la ligi kuu Tanzania bara ambaye sasa hivi limeweza kuongezewa thamani yake na kuweza kufika zaidi ya dau la shilingi milioni 500 endapo mtu wa kwanza atakapoweza kulinyakua kombe hili. Wekundu wa Msimbazi wako sasa hivi nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiacha kwa tofauti ya alama 11 na mpinzani wake Young African ambaye ipo kileleni kwa jumla ya alama 48. Lakini Simba kama kawaida yake anakuambia kwamba yeye ni mzee wa kumtanguliza, lakini mwisho wa siku anakuja kumpindua baadaye na kuweza kutoa kombe hilo. Hiyo imekuwa ni kawaida kwa wekundu wa Msimbazi na ndio maana mashabiki zake hawana hofu na klabu yao, huku sasa hivi wakishiriki pia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu pekee kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo inashiriki mashindano hayo ya kimataifa ni Simba pekee tu. Sasa unafahamu kuna mchezo uliopita, mchezo wa kombe la shirikisho ambako Simba aliweza kufungwa bao 3-0, lakini haikupaswa kuwa bao tatu, zingekuwa ni zaidi ya bao tatu, lakini ubora wa Aishi Salum Manula ndio uliweza kufanya mpaka magoli yao yakaweza kuishia hapo. Manula aliweza kuonesha kiwango bora kweli kweli, kiwango ambacho amekuwa akiendelea kuweza kukionyesha, na sio kwenye mchezo huo tu, bali hata michezo ya nyuma na msimu uliopita kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika aliweza kuonesha umahiri wake mkubwa sana wa kuweza kutengeneza nafasi ambazo zingekuwa ni ngumu kwa wafungaji kuweza kumfunga, na ndio maana Simba bado wakaendelea kuweza kumwamini na kuweza kumuongezea mikataba. Sasa baada ya kuweza kuonesha ubora huo tena kwa mara nyingine, mabosi wa Al Ahly wameweza kurudi kwa mara nyingine na kuweza kuweka dau kubwa nono kweli kweli. Unaambiwa zaidi ya bilioni 1.5 zimewekwa ili kumweza kumsajili bwana Aishi Salum Manula kuelekea kule Al Ahly. Sio mara ya kwanza kwa Simba na Al Ahly kuweza kufanya biashara. Mara ya kwanza waliweza kufanya biashara ya Luis Jose Miquissone, ambaye Miquissone anadaiwa kwamba anatolewa kwa mkopo kutoka Al Ahly kurudi tena kwenye klabu yake ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo bwana Aishi Salum Manula yeye ameweza kufunguka na kuweza kuongelea swala yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuelekea kule kwa mafarao wa Misri. Hapa nazungumzia Al Ahly. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema bwana Aishi Salum Manula. Manula anasema kwamba kama endapo Al Ahly wataweza kutimiza vile vigezo ambavyo klabu yangu ya wekundu wa Msimbazi wataweza kukaa chini na kuweza kukubaliana, basi mimi sina shida kuweza kujiunga na klabu ya Al Ahly. Al Ahly ni klabu kubwa duniani. Kwa mchezaji wote wa Afrika ingekuwa ni ndoto yake ama siku Kuweza kupita pale ili kuelekea kwenye soka lake la kimataifa. Ni njia nzuri na ndio maana siwezi kukataa kuweza kujiunga na Al Ahly. Ni kweli niko tayari kuweza kuondoka endapo wekundu wa Msimbazi, timu yangu ya Simba, wakiweza kuridhia mimi kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi mimi bila shaka nitaweza kujiunga. Huku Simba bado hawajatoa taarifa rasmi. Je, wako tayari kuweza kumwachia bwana Aishi Salum Manula kuelekea upande wa Al Ahly? Tusubiri majibu nitakuletea hapa hapa Winner Media. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.